أسرار السعادة وانشراح الصدر أن يتذكر الإنسان ما لديه من نعم قبل أن يتذكر ما لديه من هموم وأحزان، فالنعم لا تدرك ولا يشعر الإنسان بقيمتها إلا بعد الزوال. لذلك تفكر في نفسك، ستجد بأنك تملك من النعم ما لا يملك غيرك الكثير، فاحمد الله وكن من الشاكرين، ولئن شكرتم لأزيدنكم. فمن أكبر أسباب الشقاء في الدنيا هو أن الإنسان يفكر دائما بما لا يملك، لذلك تجده دائما بضيق وحزن، فلو فكر قليلا بما أنعم الله عليه لعاش منشرح الصدر. كان أحد السلف أقرع الرأس، أبرص البدن، أعمى العينين، مشلول القدمين واليدين، وكان يقول: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلى به كثيرا ممن خلق وفضلني تفضيلا. فمر به رجل فقال له: مما عافاك الله؟ أعمى وأبرص وأقرع ومشلول، فمما عافاك الله؟ فقال: جعل لي لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وبدنا على البلاء صابرا. فهذا الرجل تفكر بالموجود وعلم أن الله تفضل عليه بالكثير من النعم، فعاش منشرح الصدر. فيا رب، نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. لذلك أكثر من قول: رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema huyu bwana, anasema huyu Sheikh, inshirah sadr, yani kupanuliwa kifua na kuondoshewa dhiki na kutia furaha katika nyoyo. Kwa hivyo inshirah sadr na saada, furaha ya hali ya juu kabisa, furaha ya duniani na akhera. Anasema inafaa kwa binadamu akumbuke zile neema alizopewa na Mwenyezi Mungu kabla hajakaa akafikiria yale maafa na shida na matatizo aliyokuwa nayo na huzuni aliyokuwa nayo. Na hii kwa sababu neema alizopewa mja kutoka kwa Mola wake hazihisi utukufu wa neema zile na uzito wa neema zile mpaka na thamani ya neema zile mpaka ile neema ikimuondokea. Pale tupoondoka ndio tutajua umuhimu wa zile neema alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unatakiwa ufikirie nafsi yako, ukae ufikirie uzuri, utaona kwamba ile neema unayoimiliki wewe, neema zile unazozimiliki ambazo wengi hawana neema hizo, hawazimiliki, wengi sana hawamiliki kama neema ulizokuwa nazo ni nyingi zaidi kuliko walizopewa na wengine. Kaa utafakari kila neema aliyokupa Mwenyezi Mungu, halafu tizame vitu ambavyo wenzako hawana, utaona kwamba umepewa neema nyingi sana. Hapo tena utajua namna gani Mwenyezi Mungu amekukirimu. Kwa hivyo ihmadillah, sema alhamdulillah, na kun minashakirin, uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Na Mwenyezi Mungu anasema wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakupeni zaidi. Na anasema huyu shekhe kwamba katika sababu kubwa kabisa za mtu kuingia katika huzuni na katika dhiki na tabu anayoipata duniani, basi sababu kwamba binadamu siku zote anafikiria kwa yale ambayo asiyomiliki, yale asiyokuwa nayo na wenzie anaona kuwa nayo. Hatizami zile neema alizokuwa nazo yeye na wenzie hawana, anatizama zile neema alizokuwa nazo wenziwe ambayo yeye hajapata. Hapo ndio utamwona mtu anakuwa hana raha kabisa katika maisha yake. Hii inaitwa shaqa, kinyume na saada. Saada furaha ya milele duniani na akhera. Ashaqa tabu na dhiki hapa na akhera kuna moto baada. Hii ndio maanake shaqi, mtu mwovu anayekwenda motoni. Ashaqa kwa sababu anahisi kila kitu ni kibaya kwake. Kwa hivyo mtu kama huyu utamwona daima yuko katika dhiki na katika huzuni. Lakini kama atafikiria kidogo katika zile neema ambazo Mwenyezi Mungu alizompa, Allah Subhanahu wa Ta'ala alizompa, basi mtu huyu angeliishi katika maisha ya furaha kabisa. Inshiraha sadr, kifua chake kingelipanuliwa, ikawa mna ndani yake mna furaha tu, Huzuni zinaondoka. Anasema shekhe, alikuwa mtu mmoja katika watu wema zamani. Huyu alikuwa hana nywele, kipara, alikuwa mkoma, na pia alikuwa kipofu, na alikuwa amepoza miguu yake na mikono yake, na alikuwa akisema daima alhamdulillahi alladhi afani. Alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi afani, yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniponesha na kunipa afya. Na akisema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran mimman khalaq wa faddalani tafdhila, yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya, kunipa ubora kuliko wengi ambao Mwenyezi Mungu amewatia mtihanini katika viumbe vyake, na amenifadhilisha mimi kuliko kufadhilishwa kukubwa kabisa kuliko hao wengine. Wakati anaomba dua hiyo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumfanyia yeye bora kuliko wengi, na hali yeye ni mtu wa hali kama tulivyomweleza hapa, akapita mtu mmoja akamwambia, kitu gani alichokupa afya Mwenyezi Mungu wewe? Wewe kipofu, wewe unaukoma, wewe kipara, na pia umepoza miguu yako na mikono yako. Afya gani aliyokupa Mwenyezi Mungu unayosema wewe? Basi ikawa jawabu yake iliyojaa imani, akasema jaala li lisanan dhakira, Mwenyezi Mungu amenijalia ulimi wa kumdhukuru yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hii neema kubwa sana, wengi hawajui. Jaala li lisanan dhakira, amenijalia ulimi wenye kumtaja Mwenyezi Mungu daima, wa qalban shakiran, na moyo wenye kushukuru kwa kila neema nilopewa, wa badanan ala albalai sabira, na namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kujalia mwili wangu wenye kusubiri mitihani yote ninayopata kwa Mwenyezi Mungu. Basi huyu mtu amekaa amefikiri kwa vitu vyote ambavyo anavyoviona mbele yake, akajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha yeye bora kuliko wengi kwa kupewa neema ambazo wengi hawana. Kwa hivyo ameishi na hali akiwa moyo wake umejaa furaha. Kwa hivyo na sisi pia tuombe, fa ya Rab, ewe Mola, naudhu bika min zawali ni'matik, tunakuomba Mwenyezi Mungu usituondoshee neema zako, wa tahawul afiyatik, na kubadilika afya yako ukapata magonjwa na maradhi, na kupata nikma na adhabu yako ghafla, au kutuepusha na ghadhabu zako zote. Kwa hivyo huyu shekhe anatuambia kithirisha katika kauli kama alivyosema Nabii Suleiman, Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Inna maana dua hii, Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, yani nipe fursa ewe Mola nipate kushukuru, nashukuru neema yako ulioneemesha mimi, na hii ni neema kubwa sana. Hiyo ndio dalili ya kuonesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwamba unafurahikia na kwamba unajua kwamba hizi neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana, wengi wamenyimwa hilo.